Hi.
Hey.
Mzima.
Poa.
Hi. Hi.
Poa.
Mzima.
Yeah.
You look so marvelous.
Thank you so much.
Like, who designed you this night?
As always, I have the same designers. It's Tiffany outfit and Zila. Two combination. Nachoamini akili mbili na vitu vikubwa.
Wow, like the hair. Nataka nijue the secret of the hair.
The same people, mi ni mtu straight. The same people is Johnny Joe, as always.
Now, we call you Queen of Rapper. Like your music, you do it in a different way. Gigi, can you explain to us, like, why did you decide to do such kind of a music apart from any other female musician? Because I believe that most of the female musicians, they do the slow moves, but you do the rapping moves. Kwa nini?
What I believe is when you become a musician, you can do a lot of music. You can do different music because music has no limits to a person. If you feel you can do more than one thing, you can do more than one melody in your song even, you can do it. For me to do trap is not easy thing as people take it. So it's good for me, trust me, it's good because I feel I'm big. I feel like I can do a lot of things to do from Papa, from Kikini Gigi, from Shoga. So it means it's a meaning of being a musician. It's meaning of I'm celebrity. It's meaning like I'm in the industry right now. You understand?
But we know that you also twerk. Like, twerking is your style of representing your designing in dancing. But people say that it's kind of weird. How do you talk about it?
When we talk about twerk, twerk is kind of dance music. Ni kila mtu anaweza akatwerk, eh? And some people, they just take it twerk as a real dance to them, as official dance. But no, me I'm a dancer, a part of everything. Nacheza sana zaidi ya kuimba. Yani kuna muda nasahau mpaka mic. So I don't depend on twerk, I swear.
Wow, like, do you believe that muziki ni uhuni?
If I believe that, why I'm doing? So I don't believe it's ruin. I believe it's can make you be, can make you rich, can make you success, can make you from another person to another. Because music is not an easy thing as people take it. You have to take it from me first.
Yeah. So, do you do any other thing apart from doing music? Like, do you involve yourself in any other business?
I just do by my own. Other thing I do, like I raise my kid good. I do makeup by my own. I do my hair by my own. I design. I like myself by my own. So that's the most things I do, a part of music.
If anything, I would say you're a quality mother. You do quality music and you do quality motherhood. So say anything to your fans.
Wanisupport, wanipende, kila nyimbo naotoa waichukue, kwa sababu end of the day hakuna mziki mbaya kama watu wanavyosema hii hit, hii sio hit.
Kuna tofauti gani ya mlivyopokelewa Dodoma na mikoa mingine?
Dodoma mimi mara kwa mara nimekuja, naweza nikasema ni sehemu ambayo huwa nayo, sababu nilikuja na Moto Band, ila kwa Wasafi Festival is my first time, ndio mkoa wa kwanza naweza kasema hata kuzunguka hatukuzunguka, kwa sababu kwamba tumeonyesha upendo mkubwa kwamba hapa ni nyumbani. Dodoma ni mji mkuu, unafahamu. Sasa hivi asilimia watu wengi, viongozi wengi kutoka Dar es Salaam wanaletwa huku na wanakuja huku, wengine pia wana mmoja ambaye nina ndoto nije kujenga Dodoma.
We.
Yes, napapenda sana Dodoma sana.
Sasa Dodoma sehemu gani ama utaamua ukishapata hela za kujenga?
Nikishapata mtu wa kuniangalizia sehemu sahihi ya kujenga nitajenga.
Huyo atakuwa mke huyo. Sasa Mbosso, tunajua wewe ni mwimbaji na pia ni mwandishi wa mashairi, si ndio? You write your own music, si ndio? Lakini mziki wako umekuwa tofauti sana. Je, ni kwa nini umeamua kuchagua aina hiyo ya mziki?
Kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia na kutengeneza fan base yangu kwamba ili uweze kumzungumzia Mbosso unamzungumziaje yeye na muziki wake, kwamba sasa hivi kuna aina ya muziki ukisikia unaonekana kabisa muziki wa Mbosso. Ndio maana yangu kutengeneza identity yangu mimi. Yeah.
Na ni challenges gani unazipata ukiwa unarekodi mziki wa aina hii? Kwa sababu tunaona unatumia kila mziki una location yako, kuna kitu kingine unakiongeza pale, japokuwa tushazoea mziki wako ni ule wa Kihindi, lakini wa Kihindi wa Tanzania. Je, ni challenges gani unazipata?
Hamna nyimbo ngumu kuziandika kama nyimbo za mapenzi, kwa sababu unatakiwa utafute maneno mazuri, matamu, maneno ambayo hata nikikwambia ni kushawishi.
We.
Yes.
Tujaribu basi.
Siwezi kutumia maneno ambayo hata nikimwambia mwanamke niweze kumshawishi. Kwa inahitaji akili nyingi, utulivu, maandishi mazuri. So challenge kwa sababu kadi nyimbo kila ninapotoa nyimbo maneno yanaisha. Kwa natakiwa ni Najitahidi kutafuta maneno mapya.
Mara kwanza ulikuwa katika Moto Band, tulikuwa tunaona mnaimba aina fulani ya mziki uliochangamka fulani, ehe, mkatoka, alafu mlivyotoka wengi wenu mkaanza kuimba mziki wa slow. Je, unaweza kuniambia mimi ni tofauti gani upo kati ya mziki wako na mziki wa Aslay?
Asia anafanya mziki mzuri, pengine na mimi pia nafanya mziki mzuri. So sioni utofauti, wote tunafanya mziki mzuri.
Lakini wote mnalalamika.
Sina
Mziki wenu ukisikiza kama una handkerchief lazima ulie ujue.
inawezekana, ila mimi naona kila mtu anafanya mziki mzuri. Yeah.
Na umetuandalia nini kwa siku zijazo labda katika fan base yako kama alivyosema?
Sasa hivi nipo mbioni kwa ajili ya kuanza kuandaa na kudrop collaboration. Mimi nilikuwa mvivu sana, nilikuwa mchoyo sana wa kutoa collab. Nyimbo nyingi sana nilikuwa natoa mwenyewe mwenyewe. Ila this time nataka nianze kurelease collaborations.
Na ni kwamba kwa sababu mziki wako sio wa kucheza, lakini naonaga video sana unakuwaga peke yako labda na wale wadada wadada. Je, ni kwa nini umeamua kufanya hivi?
Baadhi ya nyimbo hazihitaji madansa, ila baadhi ya nyimbo zipo madansa hodari, wapo watu wanacheza. So ni maudhui tu kujua unajiswitch vipi na aina ya mziki wako.
Je, ushawahi kufikiria labda kufanya mziki wako kwa lugha ya tofauti, labda uache kufanya Kiingereza peke yake, hata kwa kilugha?
Kwa kilo sio mbaya, inawezekana. Sometimes uchombeze, sio kwamba eti kubadilisha nyimbo nzima utagombana na watu.
Basi waambie chochote fans wako wajue kwamba Mbosso leo hii mambo ni moshi na yuko Dodoma this time.
Nafurahi kupata nafasi ya kuzungumza nao, nawapenda, waendelee kunisupport na
Hatuna muda mzee wangu. Twende biashara ya kupiga chama kisiwa kawe hayupo, si ndio? Nakubali. Bwana, mimi naomba kake kwenye stage. Kila chapa.
Wahuni hawamwagi Pepsi, wahuni wanakunywa.
Nakubali wanangu,
Kwa nini unakuja kufanya nini? Sasa hivi nakata hela ndugu yangu, sababu tu bora tulipanda hela kwa kazi ya sasa hujakupa nini? Unaenda kuuza sura. Kwanza kwa rashuti kama.